Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatangaza neema sekta ya afya. Dr. Mpango agiza posho maslahi kuangaliwa upya, atoa maagizo 7 kuboresha zaidi afya ya msingi. Habari katika ukurasa wa pili. Pinda ataka haki mchakato wa uteuzi CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Wivu wa mapenzi watajwa mauaji mtumishi TASAF. Habari katika ukurasa wa 20. Kanisa la jitosa ufumbuzi ajali za bodaboda. Habari katika ukurasa wa 5. TAKUKURU atoa onyo wala rushwa uchaguzi. Chalamila abainisha walivyojipanga kuwadhibiti, ataka Watanzania wawakatae kwa kudharauliwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Tanzania yatangaza ilivyojipanga kuwa kituo bora cha tiba. Habari katika ukurasa wa pili. 3239 kupata msaada wa kisheria wa Mama Samia Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 8. Soko la mashine tatu Iringa la teketea kwa moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni CCM pressure inapanda inashuka, katakata ya watia nia ya vuja, wakongwe wakiwamo, rushwa ya tembea, TAKUKURU ya nasa makada 9. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika sura mbili za mapenzi kazini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Mapenzi kazini ni jambo ambalo limekuwa likijadiliwa katika mazingira ya kazi. Ni suala lenye sura mbili, huku kila upande ukiwa na watetezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Mwanamke mwingine ajitosa kusaka urais 2025. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika maadhimisho mapadre wa kanisa Katoliki jimbo la Moshi wakiwa katika maandamano kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada ya misa takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya mapadre wanne wa jimbo hilo jana mkoani Kilimanjaro. Lakini pia gazeti hili limeandika janga la moto wa usiku masokoni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha juu kwa watia nia CCM. Ni kutokana na mchakato wa mchujo katika vikao vya chama, tuhuma za rushwa zaibuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Amos Makalla ikisema katika nafasi za udiwani taarifa zake kwenye kata zote 3660 wanaweza kuwa na wagombea 15,000, hivyo wakijumuisha na zile za ubunge idadi yao inafika 20,000. Magera Ndimbo nukuu yake anasema hadi sasa nachoweza kusema wajumbe hatujawahoji, baadhi ya wapambe wa wagombea tumewahoji, ila kwa sasa sitataja idadi hadi uchunguzi utakapokamilika. Tuhuma zilizopo, baadhi ya wajumbe wanatuhumiwa kuomba rushwa na hakuna anayeshikiliwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika ripoti maalum sehemu ya pili, wosia unavyogeuka mwiba kwa warithi, habari katika ukurasa wa 4.
Makada 450 wajitosa ubunge ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonesha Sheikh Issa Ponda, Emmanuel Ntobi, wakili Peter Madeleka pamoja na Ado Shaibu. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mpango wa kerwa utunzaji mbovu wa kumbukumbu za matumizi ya dawa, habari katika ukurasa wa 3. Historia mpya kuandikwa KKKT Diocese ya Mwanga, habari katika ukurasa wa 3. Maisha yalivyo, mdomo uliofungwa ni hatima iliyofungwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga yataja sababu kumficha kocha mpya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yafichua chanzo maradhi ya figo, ini, moyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Inatokana na matumizi holela ya dawa za maumivu antibiotic. Yaelekeza jinsi ya kukabiliana na hali hiyo. Makamu wa Rais Dr. Mpango asisitiza matumizi sahihi ya dawa hasa za maumivu, aonya zisitumike isivyo. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi akosha uwekezaji hoteli ya hadhi, habari katika ukurasa wa 3. Neema zaidi magari yanayotumia gesi asilia, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Malezi, wazazi tudhibiti hasira zinazotoka kwa watoto, habari katika ukurasa wa 11. Chanzo cha kinywa kutoa harufu mbaya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika falsafa ya 4R yatajwa kupunguza rushwa, habari katika ukurasa wa 20. Watu wenye ulemavu wazidi kuungwa mkono Zanzibar, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi apongeza uwekezaji mkubwa hoteli ya Golden Tulip, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Dimwa aridhishwa kuimarika uhusiano Tanzania China, habari katika ukurasa wa pili. Mifuko ya hifadhi ya jamii Afrika izuie kupanda gharama za maisha, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika serikali itaendelea kuwajengea mazingira mazuri vijana, Dr. Mkuya, habari katika ukurasa wa pili. Kongamano kubwa la dini kufanyika Dodoma, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Nigeria yakataa kuwapokea wahamiaji kutoka Venezuela, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Hersi amaliza dili, wakala thibitisho Aqua Deal Done. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kiungo gari aleta balaa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ni mtu haswa akihusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Katika timu aliyotoka amekuwa akianza kikosi cha kwanza akicheza mechi 23 za ligi kuu msimu uliopita. Gazeti limeandika mchezaji mpya aliyekisa jezi ya Arsenal, habari katika ukurasa wa 19. WAFCON kesho Jumatatu ni Tanzania na Ghana saa 4 kamili usiku Municipal de Berkane. Lakini pia gazeti hili limeandika ni usiku wa leo Chelsea dhidi ya PSG finali FIFA Club World Cup leo Jumapili saa 4 kamili usiku MetLife Stadium, New Jersey, Marekani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti linayo hadithi ya asiyejulikana. Hii ni afaki katika sehemu ya pili ya gazeti hili inayopatikana kwenye ukurasa wa 16. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nilo gazeti ya Habari Leo lenye katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Shime hapa kufa na Ghana, habari katika kurasa za ndani. Mo awatuliza Simba Sports Club, muda ajifunga Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzee Kikala familia ya Kombolela ndogo, habari katika ukurasa wa 21. Simba wampeleka Omar Mashujaa kwa mkopo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.